Guys, nimeona mahali watu wanasema ati Vinny amejiua, ati akiwa Dubai. Hakuna mahali Vinny Amwoma amejiua, tunataka justice. Hata ajiue, auwe nani, alafu nimeona bado anatishia mamake Cynthia Kerubo ati asikuje kwa mitandao kuongea. Vinny Amwoma, hata ukimnyamazisha aje mamake Cynthia Kerubo, we are coming for you. Hata ukimpea pesa mingi aje, we won't stop talking about justice for Cynthia Kerubo. Guys, huyu kijana hajakufa, watu wanadanganya, hajakufa. Na wenye wanadanganya ni wale wanamtetea, wenye wanamtaka. Ati wasichana ndio wanasema ati amekufa, sijui amepewa sijui depression, sijui what, hajakufa. Tutamchukua hapo Dubai, sio mbali. Aambiwe hivyo. Hi ladies and gentlemen. So guys, hii story ya Vinny Amwoma na bibi yake Cynthia Kerubo. I just want to let you know that kila kitu ina happeningi na sababu. Nataka mjiulize ni kwa nini hii mambo yote inakuja after Cynthia Kerubo amezikwa. Okay, nimeona watu pale wanasema Cynthia Kerubo must be exhumed, yani mwili wake lazima ufukuliwe. But guys, acheni niwaambie kitu. Hata ukifukuliwa maybe tupate, unajua mimi ile kitu yenye iko hapa nitasema tu Cynthia Kerubo ukifuatilia hii story utapata alitolewa makidini, maroho, kila kitu ikauzwa. Juu hakuna vile unaweza niambia ati Vinny Amwoma ako na power Saudi Arabia, ati mwili, ati Cynthia anauliwa leo, mwili inasafirishwa leo, ati anazikwa kesho. Hata kama ako na pesa aje. And again guys, hii story ni tricky sana. Kwa sababu according to my own opinion, mimi siogopangi. Nitasema Vinny Amwoma alichagua pesa kushinda hata bibi yake. Yaani alisema afadhali pesa na bibi yake akufe. Alafu unajua the other side of the story is, the good thing about this story is that tuko na audios already. Na nataka kuambia hivi, amujui sababu ya hizo audios kuleak. Maybe kuna kitu Mungu anajaribu kutusomesha kupitia hii kesi ya Cynthia. Kuna kitu Mungu anajaribu kutusomesha kupitia hii kifo ya Cynthia. Kuna kitu Mungu anajaribu, kuna kitu Mungu anataka tujue sisi kuhusu Vinny Amwoma. Unajua Mungu alisema alitupea akili tutumie. Ebu tufungue akili saa hii. Mimi hakuna mahali nitablame Mukufi, nitablame Vinny. Juu Vinny anajua vizuri sana kile kitu ambacho kimeua bibi yake. Na Vinny must be ashamed kwa kutuma 50,000 pesa za mahari kwa mamake Cynthia Kerubo na hakuwa amemwambia kama Cynthia amekufa. Unajua nyinyi hamjui hii story. Huyu Vinny Amwoma alianza kupost hata before Cynthia akufe. Alianza kumpost rest in peace before akufe. Kitu yenye na ambacho tunajiuliza, what was the meaning of this? Ndio sasa baadaye akanyongwa. Does it mean Vinny kuna kitu anajua sisi hatujui? Haka kakijana ni kadogo sana, lakini hiyo akili yenye mnasema ati kaliambia Cynthia piga picha sijui, alafu unaona mtu anaenda kufanya kazi Uarabuni na hatumii mamake pesa. Unajiuliza ni kurogwa ama inakuwa aje? Inakuwa aje watu wangu?
Unaenda ku, yani, hey, watu wangu, mama ya Cynthia Kerubo wao ni maskini hohehahe. Sijui kama mumeona mamake akiongea mpaka analia. So ile kitu yenye mimi nitasema, hata kama hatutapata justice ya Cynthia Kerubo, tunataka tuambiwe ni kwa nini aliuliwa, like why, like ni kwa nini aliuliwa akiwa Saudi Arabia? Kwa nini aliuliwa akiwa Saudi Arabia? Hii kesi ya Cynthia msiichukulie hivi rahisi. Msiichukulie hivi rahisi. Ni very tricky. Na mwenye anaweza tuambia ukweli wa hii mambo ni Vinny Amwoma. Naye Vinny Amwoma hataki hata kuambiwa. Akikuja kwa live anajifanya tu bubu. Anajifanya innocent. Vinny Amwoma anajifanya innocent bure. Nimeona Wakenya karibu wote mnamtetea, but mimi siwezi tetea Vinny Amwoma. Ati mnasema Vinny Amwoma ako innocent. Siwezi sema Vinny Amwoma ako innocent. Siwezi sema hivyo. He is very responsible. Na anajua what really happened. Guys, macho zangu ziko red. Nilikuwa sijatosheka na usingizi. Nimelala kwa barabara usiku. Don't mind, I got puncture. Nikalala kwa barabara. That's why mnaona macho zangu ziko red. Nataka niingie nilale. Sasa ndo nafika kwa nyumba. But I hope, nashukuru juu gari imekuwa poa. So, kama itawezekana, mimi hata unajua najiuliza pesa zenye zilichangwa zilikuwa over 1 million. Juu Vinny Amwoma alikuja kwa mitandao akaanza kulia, oh, nichangieni niende nizike bibi yangu, akachangiwa 1 million, over 1 million. Hata hiyo pesa hakuenda mazishi nazo. Alizipeleka wapi? Aya, Vinny Amwoma, kuna zile pesa zenye mnasema aliswipe kutoka kwa boss wa Cynthia Kerubo. Hizo pesa ziko wapi? Angeenda mazishi nazo akiwa amenyamaza ndi. Sistake inasemekana ni agent. Mbona msituambie hiyo ofisi yake twende hapo, tuandamane twende hapo. I wish saa hii ningekuwa Kisii. Ningekuwa nishawaambia hizi vitu zote. Na nyinyi wa Team Strong msikuwe wajinga kama Cynthia. Cynthia kwanza nimemblame, ni mjinga kwanza. Alitrust bwanake kushinda hata rafiki mmoja wake, kushinda hata wazazi wake. Hata kama utawatumia, hata wazazi, kama wazazi wako wako na katururu, chukua simu, chukua mzazi mmoja umupeleke bamba to baba kwa ofisi. Na before uende Uarabuni, kuna kuanga na agent na kuna kuanga na broker. Hakikisha hujapelekwa Uarabuni na broker juu utaenda kuteseka na hujui hata kama huyo broker anafanya human trafficking. Hii kesi ya Cynthia mimi naweza sema ni organ harvesting. It's not even human trafficking. Kwa hivyo Wakenya, we might not get the justice, you know our country, but tunataka kujua who is this Vinny and what he does. Kwa sababu hii kesi Vinny anaweza kuwa anafanyianga tu mademu hivyo, mnasema ati ako Dubai anafanya kazi. Kwanza hiyo Dubai anafanya ni barista, ni laborer, ni waitress, ni security, ni driver, ni kazi gani anafanya za Dubai? Hii kitu ni very tricky. Yaani Vinny amechagua tu bibi yake akufe, akijua tu vile kwa bibi yake wako na umaskini. Si hata angeacha hata Cynthia asaidie saidia wa familia wake. Lakini ni kama huyu jamaa ako na kamote aliekea Cynthia na akaekea familia ya Cynthia. Na guys, kama uko maybe uko Gulf na una maybe wifi ama ban, yani hauna simu kubwa, Ama unauliza mamako ako na katururu, unaweza mpigia na nini? Kuna app inaitwa Jio Safari, kuna ingine inaitwa Nuru Talk, kuna ingine inaitwa Talk 360. Download hizo apps. Unatumianga less than 10 bob hata kuongea na mamako kama ako na katururu, kama ako na nini, kama ni ango yako ako na katururu, unampigia simu na Nuru Talk ama Jio Safari ama Talk 360. Na Wakenya wenye wako Gulf, usikuwe mjinga. Ukiona kimeumana, tafuta rafiki yako, mtumie kila kitu, umtumie kwa nini unauliwa, umtumie location na umtumie majina za ofisi, ofisi ya Saudi, ofisi, na umwambie mahali hiyo ofisi iko. Juu saa hii hatungekuwa tunashinda kusema ati nani alipeleka Cynthia Saudi Arabia, sijui nini bla bla bla. Mama ya Cynthia ni maskini. Hata kama kuna watu wataona hii video, waende wampeleke tu hospitali. Huyo mama ni mgonjwa kabisa. Na what I can say ni hata wacheni huyo Cynthia akaange huko, lakini mtoto arudishwe kwa mama ya Cynthia. Mtoto akaange na mama ya Cynthia. At least mama ya Cynthia atakuwa anaona, ai, atakuwa anaona huyu ni Cynthia. Huyu mtoto ni wa Cynthia. Cynthia wangu alikufia Saudi Arabia. Hai, lakini hii kifo ya Cynthia inafaa kwenda viral kabisa. Mpaka tujue nini ilimuua, tujue agent, tujue kila kitu. So guys, cheni niende nilale. Naona ni vizuri kushare my opinions, but Vinny atasuffer sana. Vinny utakufa vibaya sana. Unaweza kuwa sahii unaenjoy bata na hizo pesa zenye ulichangiwa, lakini utakufa vibaya sana. So bye bye guys.